Akitembelea eneo la kijiji cha Namatuhi, daraja la Njoka, sehemu ambayo ilisababisha vifo vya wafanyabiashara 13, kamishna operesheni na mafunzo ya jeshi polisi nchini CP Awadh Juma amesema ajali ilitokea na kusababisha vifo hivyo ukiachilia sababu ya ubovu wa miundombinu ya barabara, lakini uzembe wa dereva nao umechangia ajali hiyo kutokea. Hivyo amewaagiza makamanda wa jeshi la polisi mikoa yote nchini pamoja na wakuu wa usalama barabarani kuhakikisha wanasimamia sheria za barabara pamoja na kuchukulia hatua kali ikiwemo kumfutia leseni dereva yoyote yule atakayebainika mbeba abiria pamoja na mizigo.
Makamanda wa polisi wa mikoa, wakuu wa usalama barabarani kufanya ufuatiliaji wa magari yote yanayokwenda kwenye magulio na kwenye masoko na kwenye minada yanazingatia sheria za usalama barabarani, iwe ni usiku, iwe ni mchana, iwe wakati wa mvua, iwe wakati wa jua. Na dereva yeyote yule atakayebainika amebeba watu au abiria pamoja na mizigo kwenye gari la mizigo akamatwe bila kuonewa huruma na kuchukuliwa hatua kali. Na nimeelekeza pia na leseni yake afungiwe kwa mujibu wa sheria. Wakuu wa usalama barabarani wamepewa mamlaka hayo, ama afisa wa polisi amepewa mamlaka hayo kwa mujibu wa sheria kumfungia leseni dereva yeyote yule anayefanya uzembe unaohatarisha usalama wa watu. Sasa kwa madereva hao ambao watabainika kufanya makosa hayo kama hili lilivyotokea, leseni zao pia wafungiwe kama sheria inavyoelekeza, ili sasa akae kijiweni kwa sababu atakuwa hana leseni inayomruhusu kuendesha gari.
Kwa upande wao, wananchi wa kijiji cha Namatuhi ambao walishuhudia ajali hiyo wamesema miundombinu ya barabara ni mibovu na wanashindwa kuelewa kama barabara hiyo imemalizika au bado ipo kwenye matengenezo.
Mimi ushauri wangu kwa serikali, tunaomba hawa kandarasi wanapopewa oda kujenga daraja waisimamie, kwa sababu huyu mkandarasi ameanza kujenga kiangazi. Ilifika muda alisimamisha zoezi la kulijenga hili daraja. Ukafika muda akaja kujenga. Sasa sielewi hapa amemaliza au hajamaliza. Na kibao kinachoonyesha kule kwamba barabara inatengenezwa kilishatolewa. Ina maana kile kibao kingekuwepo mpaka leo magari yalikuwa hayapiti wakati anatengeneza. Inaonekana kile kibao kimetolewa, ina maana barabara imemalizika. Kwa hiyo tunaiomba serikali kwa huyu mkandarasi, jamani, serikali iendee haki. Na pili, wananchi tunataka tujue hii barabara imeshamalizwa, imekabidhiwa mikononi kwa matumizi au haijamalizika.
Kutokana na miundombinu ya hii barabara, kwa kweli kwa upande wa serikali ninawaza kwamba ninaishauri serikali kuwa makini kwa ajili ya hao wakandarasi ambao wanawapa hizi kazi, kuwasimamia kwa makini ili waweze kutusaidia sisi wananchi kutuokoa, kwa sababu wanapokuwa hawasimamii kwa umakini na kumwacha mkandarasi ambaye anafanya kazi zake kwa maamuzi yake mwenyewe na kutokuweka hiyo miundombinu ya vibao usalama barabarani, ina maana mwananchi kwa njia hii ni sehemu yake ambayo ya muhimu kupata huduma kutoka kijiji hadi kijiji.
Hii ni Site TV na mimi ni Newton Ndenda, Songea.